Lakini kwa maana kuna sauti, tunasimama pale na kusema ya kwamba tungali washindi, tutaendelea. Kwa maana Mungu wetu ni mwaminifu. Bwana apewe sifa. Nataka tuone neno la Bwana kwa dakika ambazo zimebaki. In the book of Isaiah 40 that one, tunajua we know thy word. Na niko na imani ya kwamba Mungu wetu anafanya jambo jipya. Isaiah 40 that one. Hata kama tutasoma mistari ingine, inajua ya kwamba ni mapenzi ya Bwana kuwa ya kwamba anataka kututia nguvu mpya. Praise the Lord. Biblia inasema ya kwamba in Isaiah 40 that 1, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbiu wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni neno ambao huwa tunalifahamu na tunaielewa. Ukitaka kusoma na Kizungu, the Bible versions tofauti, hili neno la Bwana huwa linatutia nguvu ya kwamba wale ambao wanaomgoja Mungu, those who wait upon the Lord. Na neno la Bwana huwa linatuhakikishia ya kwamba wao kuwa wanakuanga na uwezo na nguvu ya kwamba hawana tumainio lingine bali kumtegemea Bwana. Bwana apewe sifa. It is God's ability to provide strength to those who rely on him. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vyema kujua wakati wowote katika hali. Kwa nini Biblia inasema ya kwamba those who wait upon the Lord? Ni kwa maana neno la Bwana ndio linatutia nguvu kujua ya kwamba it's only in God's will tunaweza pata nguvu. Na ile nguvu huwa tunaipata kwa nini? Ni kwa sababu there are times ambazo huwa zinanja za kuchoka, za kuishiwa na nguvu na kusikia kwamba sina uwezo wa kuendelea. Na ndiposa neno la Bwana linatuhakikishia that those who wait upon the Lord, wale ambao wanaomtumainia Bwana, when there is time of exhaustion, yani time umechoka kabisa, and the time unakuta ya kwamba moyo wako umeumia. Hiyo ndiyo sababu Mungu anapeana hili neno ya kwamba tutakapokaa tukirikiri na kunena neno la Bwana in times of despair, in time where we are tired, unapomrejea Bwana Mungu ambaye ako na nguvu na uwezo wa kutupatia nguvu ya kuendelea, na ndiyo Mungu ambaye huwa tunatumainia, tutapata kuwa washindi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati wowote umesikia kwamba moyo wako uko chini, unaomba, unasikia ni kama maombi inagonga ukuta, ujue ya kwamba kuna tumainio kwa wale wanaomgoja Bwana. Bwana apewe sifa. Ni vyema kuwa ya kwamba wakati wote unakumbuka, hata kama nimesikia sitaki kwenda kanisani, hata kama nimesikia ya kwamba nguvu za mwili hii zimeisha, kumbukanga hili neno. Kumbukanga Isaiah 40:31. Unakaa pale ukimwambia Bwana Mungu, ni gari pale ninakutumainia, hata kama ninasikia sina nguvu na sina uwezo wa kuendelea. Unakaa ukikumbusha Mungu neno lake, unamwambia ya kwamba Mungu umesema ya kwamba those who wait upon the Lord you shall renew their strength. Na kwa hivyo katika pale naye Roho wa Bwana anakuja anakutia nguvu. Bwana apewe sifa. Hakuna kitu kibaya kama kuishiwa na nguvu naye ukae pale unasikiza hizi nyama. Zitakwambia lala, zitakwambia hata umeomba sana, zitakwambia hata zile dhabihu na wewe unatoanga na sadaka, kwani Mungu harejeshangi? As the Bible says, unajua hakuna kitu kibaya kama shetani akileso na your might upon the word of God. Juu hivyo ndivyo shetani anafanyanga. Analeso na mawazo yako, because the Bible says that give, it will be given back to you.
Shetani naye anakuuliza, si ulisoma neno, give it will be given back to you. What have you been given? Na kwa hivyo hapo shetani anakuangusha chini. Kwa sababu gani? Umeanza kuuliza Mungu, God, I gave, why didn't you give me? Saa hiyo ni wakati ule tumesoma pale, kwa wakati hauna nguvu. Lakini unasahau ya kwamba the Bible says that those who waited upon the Lord, he shall renew their strength. Bwana apewe sifa. Na ndiposa shetani ametukamata katika mambo yale tunajua. Na shetani huwa anatudefeat kulingana na matamshi ya vinywa vyetu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vyema wakati mwingi kuaga ya kwamba when you carry the word of God, you carry what? Bwana apewe sifa. Si tunajua when you carry the word of God? Hatujui? Unajua sio vizuri kuuliza maswali kanisani. Bwana apewe sifa. Lakini ni vizuri kujuanga, do we carry the word? Neno tunalibeba neno. Juu wakati wote unabeba neno, hata shetani akuachilie mishale, unaposimama na hili neno unapata nguvu. And that's why we are reading this word all the time we come here and play. Ni vyema kuelewanga ya kwamba hata wakati nasikia, hata sitaki kunena jambo lolote, there is strength that Lord huwa anaachilia kwa wale wanaomtumainia. Na ndiposa lili neno tunafaa kuwa ya kwamba tunalifahamu, tunalisema. Not only this word, ni kwa maana kuna Biblia hii imejaa neno, imejaa uhai. Neno la Bwana ni hai, na ndio huwa limeandikwa na mafumbo. Tuombe tupate ufunuo, huo ufunuo ufanye kazi ndani mwetu, uonekane, na ili dunia ijue ya kwamba I'm saved. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mara mingi ni vyema kuachilia neno uone kama linafanya kazi. Bwana apewe sifa. Na kile kinafanya ya kwamba uone neno linafanya kazi ni kupitia katika hali ngumu unatangaza neno. Kile huwa kinakosekana sana kwa sisi wa Kristo ni patient. Kungojea kusema neno, na wakati ule wa kungojea jambo lile ulioomba litimie, hapo ndipo patient inakosekananga. Na hapo ndipo unakuta ya kwamba nguvu zinaisha. Na usipokuwa na neno ndani mwako ulinene, utakuta ya kwamba ulianguka juzi na hukujua ulianguka. Bwana apewe sifa. Na katika mawazo huwa tunaanguka mara mingi. Tunakuka tulianguka jana katika mawazo na hatujui. Lakini kwa sababu ya physical appearance na ya kwamba umeokoka, unakuta ya kwamba ikionekana hii mwili it is saved, kwa maana hata mimi nasema nimeokoka. Lakini kwa mawazo ndani unakuta ya kwamba you have wrestled so much mpaka akili zimechoka kiasi ya kwamba unashindwa na kuapply the word of God, na unakuta ya kwamba hata hakuna neno la wakati huo, kwa sababu mambo ni mambo haijaenda sawa. Na ujue hiyo ndio furaha ya shetani, akujaribu na neno. You know what? Hata saa hii hili neno unaweza toka hapa jioni ukute lili neno liko katika mtihani, na usahau kuna neno tulikuwa tumesoma katika ibada, but those who wait upon the Lord they shall renew their strength. Bwana apewe sifa. Ukifika nyumbani ukute jana na jambo, lakini unakosa, yani unasahau ya kwamba I'll keep on interceding, kwa sababu hili jambo limekuja na njia hii, mimi sitaki kuanguka. Bwana apewe sifa. Ama sitaki kutoshinda hili jaribu, kwa sababu neno la Bwana linasema unakaa pale, shetani akileta hii unamwambia hapana, neno lilinihakikishia haya. Lakini unakutanga ya kwamba there is a time tunaangalia neno tunashindwa, akina hili neno litanifanyia kazi. The moment you put doubt, shetani anakuanga pale na kalamu na failo zake, anaandika vizuri. And you know why, you know what, devil is a very good representer. Licha hivyo tunasemanga ya kwamba ama uko you had your goals and your desire in life, na kuna yale mambo ulikuwa unasema ya kwamba God, if you help me, I want this and this to be done, and also to my children, this and this to be done. Lakini wakati unaandika kwa akili zinasahaulika. But you take a note and you keep on praying unto God. Mungu huwa anafanya. Sababu gani? Uko na kitu cha ukumbusho.
Lakini shetani naye anafurahia sana, ako na files. Na nilikuja kugundua ya kwamba shetani amejaa file na records za Wakristo, kwa sababu ana make sure anaenda kwa failo zako, ulikuwa unaambia Mungu hivi na hivi, naye ana record, anakuwekea mtego. Kwa hivyo ni vyema kufahamu na kuelewa ya kwamba una nguvu na uwezo wa kushinda ile rekodi zote za mwovu shetani. Na ndio tunaona ya kwamba wakati malaika wanaenda kupresent their files before the Lord, naye shetani anawafuatanga hapo, asikie nini na nini mnaenda kusema. Ukisemwa, unajua malaika hawana shida. Malaika, they are always there to accomplish their duty. Kama vile tunasemanga tutaanza maombi saa hili, ibada ya Sunday tunaanza saa hii, kuna maombi ya Tuesday, kuna utaratibu wa wiki katika kanisa hili. Bwana apewe sifa. Na tunatangaziwa every Sunday. Lakini nakuta sisi wa Kristo we are so busy that we cannot accomplish. Sababu gani? We are weary. Our mind and everything, hatujaambia Mungu na kugusha mawazo yetu that in everything and what comes in my life I have to wait upon the Lord, because even the time nasikia kwamba sitaki kwenda kanisani, he will renew my strength. Bwana apewe sifa. Naye shetani ni mwema sana. Achukua the same same word na rekodi zake na failo zake, na make sure nitafuatana na hizi baraka. Si huyu ameambiliwa atapewa nyumba, si kwa sababu ya kumtazamia Mungu na kutoa dhabihu mbele za Bwana na kuomba ipasavyo, ameahidiwa hii. Naye anajua it is my time nikufuate. Anafuata, anafuata, anakuta ya kwamba para pamoja tu kuna kitu ulisahau. Naye anarepresent mbele za Bwana the files and the record. Unasema Mungu ya kwamba watoto wangu nawaombea wakuwe hiki na hiki, naye anasema wakati baraka zinaachiliwa kwa malaika, anasimama hapo na faili yake. Sababu gani? Anajua umeshaishiwa na nguvu. Bwana apewe sifa. Na wakati unaishiwa na nguvu, shetani anafurahia pale, ni kwa maana anajua ya kwamba huu ni wakati wangu wa kumuondoa katika mapenzi ya Bwana. Na kwa hivyo Wakristo, ni ombi langu ya kwamba wakati tunaomba hapa, wakati wote tunasema neno la Bwana, unakumbuka ya kwamba neno la Bwana lina nguvu na lina ushindi na linafungua mlango. Bwana apewe sifa. Jambo hiyo ingine ningetaka tuone baraka ama mambo yale yanaambatana na kumngojea Bwana. Jambo lile lingine nataka tuangalie pale ni when God comes to renew your strength. Wakati Mungu anakuja kukupatia nguvu mpya, ni vyema kujua na kujua ya kwamba when waiting upon the Lord, wakati wote unaomngojea Bwana anakupatia nguvu mpya. Na wakati Mungu anakupatia nguvu mpya, anajua ya kwamba kama Mkristo anayemtumainia Bwana, hii ukifuatilia itakusimamisha. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ningetaka tuone neno la Bwana lingine in the book of Second Corinthians. Hebu nenda nami pale tuone ama tuwekewe kama ni hapo. Na ninajua Mungu wetu ni mwaminifu, atatusaidia. Ni kwa maana hapo tunaona Mungu akitupatia tumaini. When your strength is renewed, hapo ndipo Mungu wetu anatupea hope spiritually. Na ili it come to physical, ni lazima hata na wewe kama mwana wa Mungu uifanyie kazi ili upate lile tumaini na hutachoka katika lile tumaini la Bwana. Bwana apewe sifa. Let me check. It is Second Corinthians 22, 22:9. It Luke 22, 22:9. Tuone jinsi Mungu wetu huwa anatupea nguvu. Na niko na imani ya kwamba Mungu wetu huwa anatuelekeza katika mapenzi yake, na akituelekeza katika mapenzi yake tunapata nguvu. Let me check kwa sababu sioni kama ni hiyo tulikuwa nataka kusoma. Anakuwa Mungu wetu ni mwaminifu. I'll still get it. Kwa sababu ya uaminifu wa Bwana.
It is the last verse. Oh, nimeliona. Neno la Bwana linasema ya kwamba it is 12. Wacha ni oh, weka 12:9. Yeah, I was looking that grace. Biblia inasema ya kwamba, and he said to me, my grace is sufficient for you, for my strength is made perfect in weakness. Hiyo ndiyo neno nilikuwa natafuta. Therefore, most gladly I rather boast in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati wowote tunamtumainia Bwana to renew our strength, huwa Mungu wetu anatupa tumainio na anatupa neema ya kwamba neema yake itakuwa wakati wote imefanywa upya ndani mwetu. Sababu gani? Tuko pale tukimtumainia Bwana na ili atutendee haki na kweli zake. Kwa hivyo wakati wote ni vyema kukumbuka ya kwamba despite the situation I'm passing through, I have the power of the word of God within me. Ni kwa maana moyo wangu nimejaza nguvu na neno la Bwana ambao linanimulikia. Katika kila jambo ninalolifanya, nimefanya Bwana kuwa tumainio langu. Nimefanya Bwana kuwa nguvu zangu. Ni kwa maana wakati wote sina nguvu, in my weakness ninafanyiwa upya. Sababu gani? I have played. Bwana apewe sifa. Nimetazamia Bwana anifanyie upya katika mambo yangu yote. Ni kwa maana ninamtegemea nani? Ninamtegemea Bwana. Na ndiposa ni vyema wakati wote kujua ya kwamba nguvu zangu hazina pahali pengine. Bwana apewe sifa. Wapendwa, siku hizi dunia iko na mambo mengi, na ni vyema kufahamu ya kwamba hakuna pahali popote ninaweza pata msaada bali katika maombezi. Sometimes huwa tunauliza, yes, watu wanaendelea kujenga manyumba, watu wanaendelea kuenda na magari makubwa makubwa. Bwana apewe sifa. But let me help you. When you compare yourself with things that are done in this world, utajikuta ya kwamba baraka za Bwana zimekupita. Sababu gani? Ujue yule mtu hajaokoka, umeokoka. Zile baraka ako nazo, hujui alitoa wapi, hujui alilala wapi, ama aliitishwa nini ili apate ule utajiri. Na hii utajiri unakuanga tu kwa muda, unakuanga tu kama maua. Unaona kama ua la rose huwa linatoanga harufu mzuri na linachanuka, linakuanga nzuri sana, unaweza enda upik. Na wakati unalichukua, usipo maintain it kwa maji, hiyo maua inaenda inaisha nguvu. Bwana apewe sifa, na inakufa. Kwa hivyo ujue utajiri wake shetani anapeananga kwa muda. Lakini we unasahau ya kwamba hii baraka za Bwana ni za milele, amina. Na nimehesabiwa kama mwana wa Mungu, kwa maana mimi si masikini. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vyema kujuanga ya kwamba all the time wacha tuweke tumainio letu kwa Bwana. Ni kwa maana tumainio letu tukiliweka kwa Bwana, tutakuwa watu ambao wana fulfill the goal and the purpose of being saved. Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe, tuseme amen. Kwa hivyo wakati ambao wowote tumepewa chance ya kuingia katika nyumba la Bwana, ni vizuri kujua ya kwamba niko hapa kwa mpango wa Bwana. Ninasikia sina nguvu ya kuomba. I know as the moment I'll enter in the house of the Lord. Unajua ni vyema kutayarisha kuwa kwamba unatayarisha mind. Kwa maana mawazo mara mingi inatukosea. Na itukikosea, as you are in God's presence, huwa ya kwamba unaikumbusha, I came here to play. Unajua shetani kile kitu hapendangi ni kukumbushwa neno. Hiyo ndio shetani hapendangi. Na the moment shetani atajua ya kwamba you keep on reminding him about the word of God says, hata karibia njia zako. Bwana apewe sifa. Atakuwa anajua hapa huu mshale ninaenda kulenga huyu hatapatikana. Sababu gani? He has the power. But the moment when you wrestle with your mind with the things that you see in these eyes, Utakuta ya kwamba mambo haikuenendi sawa. Hata kama umeokoka, unapenda Mungu, unaomba, unang'ang'ana, unakuta ya kwamba things haziendi sawa. Sababu gani? Nilisema pale pale mwanzo, patient. The time of patient, kugojea wakati wa Bwana. Kwa sababu jua ya kwamba tu in this world there's billions and billions of Christians. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu huwa anafungua failo zako according to his administration. Bwana apewe sifa. Administration ilitoka juu mbinguni kitambo. Kwa hivyo ni vyema kujuanga ya kwamba as you are crying for the same need, kuna mwingine aliombea lile, ana claim for the need, na pia ile need yake amefanya juhudi chini, amepea Mungu masaa, amepea Mungu akamwambia, this need I have before you Lord, for the whole of this month nitakuwa ninaomba 1 hour before you. Secondly, ametoa dhabihu. Bwana apewe sifa. Amejisacrifice kazi yake, sweat yake, amepeana mbele za Bwana. Na huwa Mungu wakati anaenda kufungua the files, anajuanga the cost of the price ambao umeifanya. Sasa umekuja Wednesday, umelia, umeenenda. Na unangojea Mungu afungue mlango. Mwingine ametenga masaa yake mawili every day. Kama ni usiku, kama ni wakati ametenga. Pia katika kutenga yale masaa, ametenga dhabihu. Ametenga dhabihu ya kiasi fulani. Kama sio dhabihu, kuna cost ambayo ameifanya mbele zake Bwana. Na pia the same same person tumeenda mbele zake Bwana, kwa maana those who wait upon the Lord, he will renew their strength, and we are there all of us saying, ni mgani atajibiwa kwanza? Is this the first or the second? Bwana apewe sifa. Simunijibu. Ni mgani atajibiwa ombi lake la kwanza? Ni yule aliomba masaa mawili akaenda, ama ni yule aliomba ametenga masaa yake mawili, ameweka sacrifice, na pia every day ana make sure ana commit these two prayers before, these 2 hours before God. Nani atajibiwa kwanza? Ni wa pili. Kwa hivyo Wakristo, mimi ni ombi langu, as we wait upon the Lord, tuangalie nguvu ama the weight of prayer to be answered and the cost that we pay. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati tunaomba ni vyema kugraduate in prayers. Bwana apewe sifa. Na unajua ya kwamba mtoto yule alisoma nursery, akasoma secondary, akaenda akafanya course. Na yule mwingine alisoma the same same thing, akaenda university. Ni qualifications za nani huwa zinachukuliwanga sana? Si yule ameenda university. Sababu gani? Kuna the cost. This waiting of patient. Na ndio ninaomba Mungu atusaidie. Atusaidie. The God who make perfect in weakness. He is so good ya kufanya mambo ibadilike. Bwana apewe sifa. Ni kwa maana huwa anasema neema yake ni mpya kila wakati. Kwa hivyo wakati tu tunapoendelea kuomba, ni vyema tuweke maombi yetu uzito. Bwana apewe sifa. And this is the word of God. Bwana apewe sifa. Tunaona katika neno la Bwana watu ambao katika Biblia wametoa miili yao kama dhabihu. Bwana apewe sifa. Na tumeona jinsi vile Mungu amewatendea. Sababu gani? He says he is always renew the strength to those who wait upon him despite the weakness. Usiwe ya kwamba unakaa kama kuna weakness fulani unajua ndani mwako inakufungia baraka. Hapana. It is you who is supposed to break that yoke, na ili upokee kile ambacho Mungu amekuahidia. Na kwa hivyo wapendwa, tunapoendelea na kufanya hii maombi ya Wednesdays, kuwa na rekodi yako mzuri unaweka mbele za Bwana. Hata hii rekodi ukitishwa, hata shetani akiangalia tu hivyo hawezi juta ama kurusha mshale kwako. Sababu gani? Ameona mtu amesimama imara, amejipanga na anajua Mungu anayemtumikia ni moto. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nasi wakati tunakuja hii maombi, tujue ya kwamba unapotamka neno, shetani hata ana nafasi ya kukufuata. Sababu gani? Anajua ya kwamba ile mishale nitapata pale kwa ile neno atalitoa, hatajizuilisha, ataondoka. Sababu gani? As the Bible says that mtorokee shetani naye atakutorokea. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vyema wakati wowote kujuanga ya kwamba you carry the power within you to defeat mitego na mipango yote ya shetani. Sababu gani? Unajua neno.
Na wakati wote ukiona shetani anakushambulia, anajua umeomba, umeomba, lakini katika yale maombezi hujaweka nguvu za neno. Na wakati unakosa kuweka nguvu za neno katika hali zote, shetani naye anapata nafasi ya kukushambulia vizuri. Hata kama ulilala ukiomba, anajuanga ya kwamba jinsi ya kutukamata. Kwa hivyo wapendwa, ni vyema kuweka hiyo point at store yako. Unajua wakati watu wa zamani walikuwa wanajenga ghala, walikuwa wanajenga ghala kuweka akiba. Sababu gani? Walikuwa wanajua chochote kile nimepanda kitakuwa kingi kiasi ya kwamba nyumba yangu na pale inakaa haitatoshea hizi baraka. Kwa hivyo wakawa na hekima ya kujenga ghala na ili ikobe, Bwana apewe sifa, na ili akivuna chakula chake ataweka pale. Na alikuwa anajenga vizuri sana pahali, yani hakuna wanyama ama kitu kinaweza kuja kuvunja. Sababu gani? Amejiwekea akiba mzuri. Nasi katika maisha ya kiroho tutuwejiwekee akiba ya neno na kujua kama ni baraka ya kwenda ng'ambo, kama ni baraka ya kubadilishiwa maisha, kama ni baraka ya biashara yangu ibadilike, ni nini ninastahili kuweka kwa madhabahu ya Bwana? Na ili wale wanaomngojea Bwana wakipewa nguvu na neema mpya ambayo ni ya Mungu haishangi, na katika udhaifu wangu wa kutenda mambo nitafanyiwa kutiwa nguvu, sababu ya neno la Bwana, kwa sababu maombi yangu nimeiambatanisha na baraka zimenenwa katika neno la Bwana takatifu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wapendwa, as we continue praying, tukimwambia Mungu ya kwamba atupee nguvu, ni vyema ku meditate the word of God accordingly. Kwa sababu wakati wote hata unatenga nafasi, even that minute, 5 minutes, and you read the word of God and you sit down there and meditate. Hiyo inakupatia nguvu ya kwamba utakuwa umejaa utajiri wa neno la Bwana. And when you come before the Lord and pray, utakuwa pale ukishinda utaomba nini? Because of the Holy Spirit will connect with the word that you learned, na atakupatia neema na nguvu ya kuomba. Bwana apewe sifa. Na utakuta pale ya kwamba you have no difficulties in praying. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vyema kujua hivyo na kujua ya kwamba there is power in meditating the word of God. Another thing is worshiping. You can also worship. Na ni kwa nini ninanena maneno haya? Ninawakumbusha ya kwamba the power of prayer and sacrifice worketh. Na huwa ya kwamba inabadilisha maisha yako mpaka watu wanashindwa. What do you do when you go to the church? You know there are people who follows us. Na kuona ya kwamba you have always, always going that route. Unajua kuna mtu mwingine ako na mawazo ya kishetani huwa anafuata. Na ni wapi mama huyu namjua hana kazi. Na ni wapi anaendanga every Wednesday? Kuna mtu mwingine anakufuatanga. Unajua nilisoma Biblia. Let me see if that word is there. Nilisoma hili neno nikakuja kuambia Mungu, Mungu wangu, kumbe watu wanakuanga na mawazo kama haya. Mawazo ambayo sio mazuri. Vile shetani huwa anafanyanga. Go in the book of Psalms 56 uone venye shetani anafanyanga. Kwa hivyo wakati ninasema kuna mtu anashidangwa ni wapi unaendanga, na ili ushinde yale mambo ni vyema kufahamu hivi. Huyu ni mtumishi wa Bwana alikuwa anaomba Mungu. Kwa nini alikuwa anaomba Mungu? Na alikuwa anaomba Mungu sababu yeye alikuwa anamtumainia Mungu, na akafika pahali akajua ya kwamba shetani anamfuata sana ammalize. Mtumishi wa Bwana Daudi. Na ona ile robi alikuwa anaomba. Be merciful to me, O God, for man would swallow me up, fighting all the day he oppresses me. Biblia ya Kiswahili inasema vizuri. Mungu unirehemu, maana yuko atakaye kunimeza. Mchana kutwa ananionea akileta vita. Imagine. Uko pale na wewe huna shughuli. Na wewe unafanya kazi zako vilivyo. Lakini unakuta ya kwamba mishale ya adui, kuna watu wanakaa kando wakitazamia, what do you do during the day?
Monday anasikia uko kwa nyumba, anafurahi leo hajatoka. Na ni mpango wa shetani tu. Kwa hivyo nikisema ya kwamba it is good to worship, to meditate the word of God na kukaa pahala pako na mambo yanaweza kujenga kiroho, ni vyema kujua kuna watu huwa wanakaa kando waki time time, ni nini huwa unafanyanga, ni wapi huwa unaendanga, na anakuja anakufuata tu, anaona unaingia na mlango wa kanisa, anarudi kama oh, kwa wadhi ya kuhoya. Bwana apewe sifa. Anaanza maneno mpaka maneno ploti na kufikia, na ukimuona na vile kila wende anamuona akienda church na hata hajui, kumbe ni kufuata alikufuata. Kwa sababu hii ni mambo baadhi ya mitego ya shetani inayofuata wale watu ambao wanakosa kujua tumainio lake ni kwa Bwana, na wanakosa kujua ya kwamba na hakuna mtu mwingine anatutianga nguvu ila Mungu, na wanakosa kuelewa ya kwamba it's only God who can renew my strength when I am down, when I am weak, when I feel that I don't want to see anybody. Kunaye nguvu za Bwana ambao unastahili kumuita, na ili Mungu wa uzima akutie nguvu. Na hii nimesema ya kwamba kuomba, kumwabudu Bwana na pia kutafuta pahala pote pako neno la Bwana. Na hii roho isikufuate kama hii ilikuwa na mtumishi wa Bwana in the book of Psalms 56. Na ukisoma ya pili nasema ya kwamba adui zangu wanataka kunimesa mchana kutwa, maana waletao vita juu yangu kwa kiburi ni wengi. Bwana apewe sifa. Note that ya kwamba hata kama unasikia uko na amani, no, there is an enemy ako pale anafuata fuata all your ways, asikie kama utakasirika, utaongea vibaya, utafanya nini, he's always there. Kwa hivyo wapendwa, ni vyema kujua ya kwamba in always we need the renew of strength. Kwa hivyo every morning ni vyema kumwambia Bwana, renew my strength Father, as this day Wednesday, I need to see your goodness today as per your word says. When we go out and come back, we will be blessed. And the moment you know that, utakuta kupata ya kwamba all the time the Holy Spirit is giving you new verses, new verses, ama anakupa wimbo, ama una worship, unasikia you are meditating the word of God. Sababu gani? Ufunge mianya na space yoyote shetani anaweza achilia njia ambazo hutapata kile ambacho ulikuwa unaomba. Na ukisoma 4 inasema ya kwamba kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lake. Nimemtumainia Mungu, sitaogopa. Mwenye mwili atanitenda nini? Bwana apewe sifa. As you realize that, utakuta ya kwamba all the time umepata nguvu ya kusimama. Kwa sababu hii ni mishale shetani huwa anarusha. Sababu tunaona mtumishi wa Bwana Daudi, yeye alikuwa anafuata njia za Bwana, na ndio jambo moja ilifanya mtumishi wa Bwana asimuumize mfalme, ni kwa sababu alijua ya kwamba huyu ametengwa na ni mfalme. Hata kama amefanya uovu mbele za Bwana, mimi sio mimi nitaulizwa. Hata kama mambo hii imehappen kwa macho yangu, sitamsaidia kuwekwa katika giza. Unajua shinda kubwa ambao tuko naye wa Kristo ni kusaidia shetani kazi. Kusaidia shetani kazi ni kama vile tunaona mtumishi wa Bwana Daudi hangetaka kufanya mfalme jambo lolote, kwa sababu alifahamu na kujua ya kwamba ni mtumishi wa Bwana na ametiwa mafuta. Na kwa hivyo yeye aliondokea sana sana mambo yale yote yalikuwa yanamuudhi. Kwa nani? Kwa mfalme. Alikuwa anaenda anajificha, anafuatwa. Mara mingi mfalme anapeanwa mikononi mwake, anakata nguo zake. Na hata kukata nguo zake, Biblia inasema ya kwamba pia aliumia kwa sababu ya yale, kwa sababu ni baadhi ya mteua mafuta wa Bwana. Kwa hivyo wakati ninasema ya kwamba ni vyema kujuanga, uji-equip yourself with the word of God and prayer and worship. Sababu gani? Shetani ana make sure yeye wewe hutafanya yale, kwa sababu anajua ukiji surround yourself with all those things, God himself will release a blessing upon you. Na ndio ana make sure unakasirika, unasikia vibaya, unaona makosa, unaona mambo mengine imekukera, imekufika hapa. And the moment you worked on them, shetani huwa anapiga makofi, anafurahia, nimemkamata huyu muombezi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wapendwa, Remember all the time, we keep on this word, God, renew my strength. God, I'm waiting upon you on this situation. I don't know what to do. Saturday, tuliambiwa ni fund life ya wazee. I don't have the money, but God, I'm waiting on you. I'm trusting on you. Sio pale kushinda kusema, na tumefanya fundraising gani? Nao wazee, kwani tunawasupport nini? Na hii loan itaisha lini? Kwani tutaishi kulipa hii maroni ya church? Bwana apewe sifa. Hiyo ndiyo mawazo shetani huwa anaachilia kwa wale watu wanaopenda Mungu. You wrestle with your mind. And when you wrestle with your mind, unakuta ya kwamba baraka zimepotea. Because the moment you are wrestling with your mind, you could be there 10 minutes telling the Lord, God, I know you will make it. You are the owner of gold and silver. You are going to give us, every one of us. Ninaombea wa mama, ninaombea wazee, lakini yuko pale ukijiuliza maswali. Na kuna wakati mwingine tulitoa fedha mingi za watchman, zilienda wapi? Unaona? Hiyo ndio pahali shetani huwa anaturushia mishale. Soma 5 inasema, every day they wrestle, every day they wrestle my words. All their thoughts are against me for evil. Mchana kutwa wanapotosha maneno yangu. Mawazo yao yote ni juu yangu kunitakia mabaya. Si unaona? Hii ni kampango tu ka shetani. The moment unajisahau ya kwamba wewe ndio unastahili kujitia nguvu, unastahili kuomba Mungu na kumwambia Lord, renew my strength. Mungu nitie nguvu. Hata kama hii hali, hata kama hii jambo ambao my neighbor or one of my member, ama nataka kumuita nani? Furaha. Yani nataka kumuita nani? Nataka kumuita rafiki yangu Mkristo. Alinisemea haya, niliingia kanisani akafanya hivi. Bwana apewe sifa. Unajua hiyo mambo ndio tunaonanga sana. Hiyo ndio tunaonanga sana. Ati nilipitia hapo hakuniona, hakunifanya nini. Bwana apewe sifa. Forget about it. Remember that you came to worship. You came to know more about our God. Now ulikuwa na desire that day I'm going to the church and I'm coming back full packed ya kwamba baraka zangu hasijaimbiwa. Because the work of the devil is to kill, to destroy and to do what? Kuimba. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo unapojua haya maneno, you realize yourself very fast and you come back to the position of calling the word of God. Naye Mungu akiona pale, utaishi mtu aliyejaa na baraka na furaha. Na nilisema Biblia nikaambia Mungu, kama Mungu kuna kitu na naomba, niishi miaka mingi ya amani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo the moment haya mambo yote unayaweka ndani mwako, unakuta ya kwamba maisha yako haijaachiliwa uovu. Kuna pahali nataka tufike juu. Oh, number 6. Number 6 ndio ilinifurahisha. Hebu angalia uone jinsi shetani anaendeleanga kufanya. Ana make sure they gather themselves together. They hide themselves. They mark my steps when they wait for my soul. Bwana apewe sifa. Huo ndio mpango wa shetani anafanyanga. Na mtumishi wa Bwana Daudi alikuwa anajua haya, na ndio hangemfanyia mfalme vibaya. Hata kama ufalme wake ulikuwa umeisha, hii si kazi yake kujua ufalme wake umeisha. Yeye alikuwa analilia moyo wake na ili akapata kurithi mfalme. Na alikojua anajua haya maneno, alikuwa anaitorokea. Sikia venye shetani huwa anafanya na even watu wa ploti yenu wakati wanajiongo na shetani wanafanya hii mambo. Hukutanika. We hujaiona neighbor akikuchungulia kwa kadirisha? Juu kuna maneno walikuwa wameongea hapo wakati ulitoka tu, wewe huongeagi, hujuagi wanaenda wapi, washidango wewe unakaaje, wewe unaishi aje na hii kanisa? Kwani kuna program za kanisa za kila saa? Hii ndio huwa wanafanyanga. Na ni wakati wowote wewe unakuta ya kwamba umesahau ya kwamba there is that person who renew my strength. Na there is God who help me to wait upon him. Ili nimngojee na ni maintain the subira. Inaitwaje? Patient. Now wakati unasahau na yale mambo hii inakutana na wewe, Hukutanika, hujificha, husiangalia nyayo zangu. Ndio nasema kuna wale wanafuatafuataga mtu na wana make sure habari zako wanazijua in and out. Ulitoka wapi? Ulikuwa unakaa wapi? Ulitoka kanisa gani? Hiyo kanisa ulifanya nini? Umeenda makanisa ngapi? Unajua shetani anakuanga na ripoti, we umehudhuria makanisa 10, umefika CFF Kibo ni ya 15. Wako na hiyo ripoti yote. Na ndio nilikuwa nasema about the records of the devil. It is there. Usiangalia nyayo zangu kwa kuwa wameniotea nafsi yangu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo all the time unakuta ya kwamba you are not surrounded with that goodness of the Lord of renewing our strength. Hii mambo yote inafuatana. Na unakuta ya kwamba unaingiwa na mawazo mengine ambao inakufanya ya kwamba hata hutaki. Kama kuna mtu nilikuwa namwambia, nilikuwa naenda kumwambia jinsi vile our Archbishop alihubiri, na nikamwambia jinsi vile mtu alihubiri mambo ya kuingia kwa friji ya kiroho. Ni wakati tu uko Mkristo, hujaanguka, hujafanya dhambi, lakini kuna mambo hutaki kusikia ikitangazwa ama ikinenwa, unakutanga huko katika friji ya kiroho. Sasa wakati nilipomwambia ya kwamba unastahili kusameheana na kupendana, I was talking about love, akaniambia mimi usiniambie, hata nimesikia mchungaji leo akihubiri mambo ya upendo nikafunga TV. Huyo mtu si kuanguka, ameanguka, ameingia katika nini? Friji ya kiroho. Kwa sababu gani? Amechoka, amekubali nafsi yake iotewe. Bwana apewe sifa. Na wakati nilimwambia hiyo maneno, alina the fridge. Kuna wakati sisi wa Kristo tunaingia katika fridge ya kiroho. Uko kanisani, hujaanguka, uko tu pale. Lakini mambo yale yananenwa pale huyataki kuyasikia. Niyo ni mtu ameingia katika friji ya kiroho. Na katika friji nini zinakuanga huko? Vitu baridi. Kwa hivyo hata uzuri wa neno la Bwana hutaki kusikia. Umebadilika kiasi ya kwamba umechoka. Na wakati umechoka ndiko shetani anafanyanga hii mambo. Kwa hivyo ni vyema kujua ya kwamba usipoomba Mungu akupe nguvu na renew your strength of salvation, utajikuta ya kwamba the power to do the will of God imeisha. Jambo hiyo ingine turudi pale Isaiah 40:31, tumalizie jambo la mwisho ambao ningetaka tuone. All the time when you wait upon the Lord and you pray God to renew my strength, what God does. Isaiah 40:31, hatujamaliza hiyo nafasi ya mwisho. Ya mwisho inasema ya kwamba watapanda juu kwa mabawa kama tai. Watapiga mbiu wala hawatachoka. Watakwenda kwa miguu wala hawatasimia. This is the time when you want to soar on high. Na wakati wowote unataka zile baraka, tulikuwa tunasema ya kwamba unatangazia baraka za kizazi, maisha yako. You had a vision in your life. When you get saved, ulikuwa na mambo unamtainia Mungu akufanyie. You make a goal with your Lord, knowing that wewe hali ambazo ni za maisha, Mungu ataenda akifungua milango. And you soar high like an eagle. Wakati eagle iko juu huwa inaonanga nyama ikiwa mbali sana, na inaweza kuja biu ipiki na iende. That strength ambayo inapeanga an eagle ikiwa imebeba nyama kwenda juu, hiyo ndiyo nguvu ambayo tunastahili kuwa naye, tukiwa na matumainio ya kwamba hata kama nitaenda mbiu sitachoka, hata kama mambo yamenisonga mingi sitachoka kuendelea kumwambia Bwana anitie nguvu. Hata kama nita take long kumiliki hizi baraka sitazimia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vyema kujuanga ya kwamba all the time when you make a goal in salvation, kuna mambo ulikuwa unaipointia ya kwamba before nifike those steps, and I know my children will be this and this level. And kwa sababu sichoki na ninaomba Mungu anitie nguvu niwafikishe, Pahali mimi mwenyewe sikufikiwa na wazazi wangu, lakini mimi nimeokoka, nimepata hii neema ya kwamba there is power in praying and waiting upon the Lord and telling Lord ya kwamba I need God, you do me this and this and sababu gani? You have meditated this word in Isaiah 40 and any other word there. In the word of God, neno la Bwana limejaa utajiri, limejaa utajiri wa fedha. Na ndiposa tunaambia kwamba we meditate upon the word of the Lord all the time. Na ili tumiliki baraka zetu. How will we soar up like eagles? Ni wakati wowote tunapata kujua ya kwamba there is the power of freedom ya kupokea chochote utakacho. Sababu gani? Wakati pasia ya hekalu ilipasuka, tulipewa nguvu na uwezo ya kujipelekanga mbele za Bwana. Bwana apewe sifa. Unapojipeleka mbele za Bwana katika maombi, unapokea kile ulikuwa unataka. Sababu gani? Umemaanisha. Wakati wakimbiaji wanaenda kukimbia, wote wanakimbia the same race. But they know at the same the race that we are running, we only need number one. Bwana apewe sifa. But haendeki wakapanga laini hapo na labda wako 7 ama wako 10. Hakuna mtu anaonanga mwingine anatoroka. Anaendanga hapo anatumaini, I'll be number one. I'll be number one. Hata mwenye alikuwa wa mwisho anaendanga pale akijua I'll be number one. But when the grace of the Lord is upon you, unakuta mmoja tu anaibuka nani? Mshindi. And the others hawakufangi moyo. The next year the race is been inakuanga pale, anaendanga tu. Hakufangi moyo. Bwana apewe sifa. Kwa sababu akona goal alisimamisha, I must win this race. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nasi wakati wowote tunatumainia neno la Bwana, nimeokoka, niko na nguvu ya kusimamisha hii mambo, familia yetu lazima ifunguliwe, na labda wewe ndiye mmoja tu Mungu alitumainia ukomboe hiyo familia, na unazimia. Unakuta ya kwamba mambo ya familia labda iliaminiwa wewe, lakini wakati ulipata mwangaza ukakuja katika nyumba ya Bwana ukaokoka, ukakuja kule naye shetani anarushanga mishale yake sawa sawa kwa Wakristo. Na mwenye huwa anaushangia mishale anakamata Mkristo rafiki yako, anarusha mshale. Unasahau ya kwamba Psalms 56 kuna wale ambao wanatumiangwa na shetani hata bila kujua wanatumika, na ana make sure you uanguke mtihani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vyema kuwa na tumainio ya kwamba when you trust on him, yeye Mungu mwenyewe, he will give you the ability to rise. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vyema kujuanga ya kwamba the God has given you the ability to arise and to overcome life challenges. Bwana apewe sifa. Kwa maana these life challenges ndio zinafanya ya kwamba tusipokee baraka zetu at the time of God's will. Na Mungu wetu huwa ni mwaminifu. Wakati we miss the time of blessing, our God is so faithful. Anasema ya kwamba he is slow in anger, he is rich in love. Anakuja tena pale na kuangalia, anakusukuma tena na kuendelea mbele. Si tuwe na roho kama hii wa Kristo. Tuwe na roho hii kiasi ya kwamba how our God is so good. Hata kama tumefanya dhambi na makosa, tukitubu tu anatusamehe. Lakini unakuta sisi wa Kristo, ukikosea mtu kitabu hakusamehe, anakuonanga mpaka anajificha. Mimi kuna wakati mmoja, sijui kwa nini nimekumbuka haya, ndio nilikutana na our bishop elect, na akaniambia kwamba nataka kuniona, nataka kunipa kazi ya ofisi. Na kwa maana nilikuwa nimechukia sana kazi ya secretary, akaniambia we enda uombe siku 7 tukutane Tuesday. Mimi sikuomba, hata sikushughulika na hiyo maombi, kwa maana nilikuwa nimechukia kazi ya secretary, nilikuwa nimeichukia na moyo wangu wote. Na ndio nilikupata kujua ya kwamba mambo huyo unayogopa ndio huwa unafanyanga. Bwana apewe sifa. Na akaniambia ya kwamba enda uombe siku 7 ukuja Tuesday ili nione kama tutafanya kazi. Mimi nikasema wewe enda uombe, mimi siombi. Mimi nikaendelea na shughuli zangu na nikachukua mabarua yangu, ma application. Nilikuwa nataka kuwa msichana anayefanya kazi kwa bank. Na nikapeleka kwa bank, nilikuwa na furaha sana. Nikaona gani niliombea hiyo barua. That was my desire. I didn't seek God's desire about my life.
Na nilikuwa ninatolewa unabii sana sana. Nikamwambia siku moja nitakuwa na kanisa kubwa. Nilikuwa naambianga hiyo unabii ni wenyu. Mimi sikuwa nausikiza juu mimi sikuwa, yani kuna that desire I had. I didn't know that apart from my desire, nilikuwa ni involve Mungu pale anionyesha direction. Mimi kwa sababu niliona nimesoma nataka kufanya kazi kwa bank. Hiyo ndio ilikuwa kusudi langu. Na pia mimi nilikuwa napenda sana kukimbia. Unaona kukimbia? Nilikuwa naona watu wakikimbia kwa runinga, machozi inatiririka. Nilikuwa nakimbia na nilikuwa ninafurahia nikikimbia hizi lane kubwa, hizi masafa makubwa, nipite wale wako nyuma watadikwe. You see, desires tunakuanga nazo. Juu nikiwapita atatadikwa. That was my joy. Na ndiahomaga, Bwana apewe sifa. Nilikuwa napenda sana. So in me, I had a dream that nikienda nikimbie, mimi nimefaulu. Lakini mwenye alikuwa anielekeze, kwa hiyo ile maneno alikuja naye hata si kukimbia mpaka wa sasa. Bwana apewe sifa. So kuna mambo mengine inakuanga katika maisha na desire, lakini sio utaifanya, labda kizazi chako ama Mungu atafungua mlango. Kwa hivyo those goals na kushinda maisha nilikuwa naifuata sana. Nilikuwa najua ya kwamba mimi bali na kumtumainia Mungu, labda nitaenda nifanye kazi ya bank ama nikimbie, mimi sitakuwa nikishughulika na hii mambo. Kwa sababu nilikuwa naangalia mtumishi wa Bwana venye anapitia, kasema mimi hii kazi siwezi fanya hii. Na sikuwa ninajua siku moja Mungu, hiyo madhabahu nilikuwa naambiliwa, kumbe ndio itafanya mimi nifanye kazi ya Bwana. Bwana apewe sifa. Lakini I wasted a lot of time kukataa kazi ya Mungu. Kukataa. Hata kuna wakati nilikuwa nimetoroka katika hiyo ofisi for 3 good months. Nikakuja Nairobi kufanya kazi ya computer na driving ambayo nilifanya nikiwa nimeoleka. It was my goal when I was a girl. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo, kwa sababu gani nasema haya? Sikuwa ninajua ya kwamba nastahili hii mambo yote niyapeleke kwa Bwana, nimuombe, nimtumainie, afungue milango. Sababu nilikuwa na ule uwezo wa ile mambo yote, nilikuwa naona ai, mambo yangu imeshafunguka. Lakini before I achieve it, it take time. Kwa sababu gani? Nilikuwa nimekataa kazi kabisa ya kumfanyia Mungu kazi. Nilikuwa nimeikataa kabisa. Hata kulikuwa kuna kuja na wachungaji wageni wanatoa unabii, wanaitana altar call. Mimi ninajua kwamba hii na hiyo kazi ni nzuri, siwezi tokea. But wewe usiwahi jificha kwa kazi ya Bwana. Hata ukijificha, Mungu ata make sure amekuingisha. Hata kama utatoroka, hata kama utakuwa when you are 50s ama 60s, kama Mungu alikusudia hiyo kazi utafanya, utajikuta tu in that old age ukifanya kile Mungu alitaka ufanye. Sababu gani? Through my ushuhuda ni ya kwamba hiyo kazi nilitorokea miaka mingi na nilikuwa ninafanya sitaki kujua, kazi hii ndio ninafanya leo. Bwana apewe sifa. Hizo kazi zingine zote nilikuwa nataka kufanya sikufanya. Sababu gani? Nilikataa hii kazi kwa moyo. Wachungaji wanatoka mbali, wanatoa, wananena na word of knowledge. Ninasikia tu ni kweli ni mimi naitwa na siwezi toka. Sababu gani? Mimi sikuwa nataka kufanya kazi ya uchungaji. Bwana apewe sifa. Lakini unakuta mchungaji ananiambia, nataka kuomba na yule dada. Unajua mimi church nilikuwa, unaona pale Magi anakaanga, nilikuwa napenda sana kukaa pale. Sikuwa nataka hii mambo ya kukaa hapa mbele. So anaitana na word of knowledge, nataka kuomba hii. Na mwenye naomba naye ako katika hii church. Hii na sisi tunatafuta. Nikitafuta nikamwambia wewe unaangalia nyuma, wewe kuja. Inakuja na neno mambo ya kanisa, mambo ya huduma. Hiyo mambo haikuwa inaniingia. Bwana apewe sifa. Lakini naambianga Mungu, woi, kama ningejua, ningeomba nifunge, niende milimani niombe, nijue mwelekeo wa Bwana, nisidelay. Bwana apewe sifa. Sababu hiyo ili take time mimi kukubali ya kwamba hata mtumishi wa Bwana ameitwa. Mimi nilikuwa nimemwambia wewe hujaitwa, ni kazi unakataa kufanyanga. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo nikakaa nikaona ya kwamba ninafunga baraka. Na wakati nilikubali, Mungu akafungua milango mikubwa sana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo, what is your goal?
Ni nini huwa unaamkanga asubuhi unasema hata kizazi changu kielekeze? Ombea mtoto kila asubuhi, ukimuita maneno ambayo ni ya baraka, badala ya kumgomba mwambie, you know, wewe ni mshindi. Unajua wewe you are a champion. Wewe utakuwa mtu mkubwa. Tamka yale maneno. Sababu gani? Ukijua yale utakuwa ya kwamba hata kama maybe kuna kiwango, kuna muda ambao umepitia haueleweki, hiki kizazi kitafanya siku moja utoke pale. Bwana apewe sifa. Sababu gani? Katika maisha yako umekuwa ukinena maneno ambayo ni ya ushindi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hili neno wakati nilikuwa ninaliangazia na nilikuwa ninaona kunazo baraka za kumngojea Bwana. Sisi kama Wakristo huwa tunaelewa baraka ambazo huwa zinatoka katika kungojea Bwana. Ni Mungu huwa anatimiza our promises. Those promises napo neno hapa kwa madhabahu, make sure unazishughulikia. Usiwe kama mimi. Mimi nilikuwa nanenewa, ninasema hapana. Bwana apewe sifa. Today I'm asking myself kama ule ufunuo niko naye nilikuwa ninajua wakati ule. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo I never knew that God usually renew someone's mind and strength, na kumfanya awe ya kwamba all the time atapanda juu kama tai. Sababu gani? Atakuwa na ule nguvu wa kufanya mambo kupitia kuwa na neema mpya na nguvu mpya ya kumtumainia Bwana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wapendwa, next time I will continue with the benefits. Na ninajua ya kwamba Mungu wetu atatusaidia. Na kuna yale mambo huwa ya kwamba inafanya wewe ukikaa katika njia za Bwana, wakati umepitia in tough times, what are you supposed to do? Lakini unakutanga ya kwamba we miss them through the word of God. We don't know. But wakati unajua, chukua hatua that time. You are not too late. Wakati unasikia neno na ukimbie nalo, huwa linafanya kazi wakati huo, kwa sababu umelichukua na umeamini, na Mungu wetu ako pale to back you. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wapendwa, ni vyema unapojua ya kwamba kuna tumainio la to renew our promises ambazo tulisisikia, mengine tukapuuza ama tukaona hasifai. Unajua watumishi wa Mungu, when they have the word of knowledge, anaweza kukuambia kijabu ushindwe. Ai, mimi unajiangalia, unaangalia sauti ya Bwana, unaona hamshikani. Bwana apewe sifa. Lakini for my advice today, take it, play and make an action. Utaona Mungu akifungua hiyo milango. Bwana apewe sifa. Sababu gani? Kwa sababu our God, when we wait upon the Lord, he renew our strength. Na atafanya upande, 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 upande juu pahali huko umefikia. Na kama hutapanda na ulifanya lile ombi, I'm telling you, God is not respecters of person. Ata make sure one of your lineage atapata zile baraka, because our God is faithful. Na akinena baraka yeye hanenangi kama ana sita sita, ananenanga akiwa anajua itatimia. Hata kuna sauti nyingine unaweza nenewa ukuta ya kwamba hata sio wewe, kizazi chako ukikaa maisha mingi ukiomba Mungu akuweke, utaona zile baraka, na hizi baraka lilinenewa, kumbe ni huyu alikuwa amiliki. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo let us continue waiting upon the Lord na kumwambia Bwana, hata kama sina nguvu, renew my strength, help me. Wakati wote nitapiga mbiu, sitachoka. Wakati wote nitaenda miguu. Unajua kwenda miguu si miguu hii. Wakati wote utakuwa unakubali Mungu akubariki na baraka ambazo zinashikika na mikono. Hutaona kama Mungu wetu amekaa, na hutasimia kungojea zile baraka. Sababu gani? Mungu wetu ahadi zake ni za milele. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo naomba tusimame na miguu tumwambie Bwana, we need this new strength. Tusimame na miguu yetu kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Tukijua ya kwamba he is the one who will sustain our energy. He is the one who will help us to pursue our goal. Kwa maana Mungu wetu ni mwaminifu. Tusimame na miguu yetu tumwambie Bwana, we need your help Lord. Tunakuhitaji tu. Maybe you missed the time of God kama vile nimenena, lakini ukimrejea Mungu, Mungu alinirudisha kwa laini ambayo nimeitiwa, ambao sikuwa naielewa hiyo, kwa maana nilikuwa nashindwa kwetu hata sijaiona mtu mmoja akihubiri. So Hiyo kitu ilikuwa mbali na mimi sana. Lakini wakati nilirejea Mungu na nikajua this is the way, nikaifollow and I have seen the faithfulness of our Father. Kwa hivyo usikae pale, labda kuna ile sauti ulinenewa na unaikumbuka. Hebu anza kuifanyia kazi leo. Umwambie Bwana, kwa maana umesema mngojeao Bwana watapewa nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbiu wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Mungu, nipe neema nyingine jipya. Give me the power to remember, Lord, that I may come back. Kwa maana Mungu wetu kimrejea anakusimamishanga tena na anakusimamisha katika ile ahadi yake. Tamka neno moja mbili ukimwambia Bwana, help me to remember. Fungua kinywa chako. Nataka kusikia sauti ukimwambia Bwana, Lord, I need you. I have waited upon you. Renew my strength. I want to soar with wings like eagle. Kwa maana hizi nguvu na ahadi ni zako Bwana. Una kusudi na mpango wa kufanya mimi niwe hai na niwe katika nyumba la Bwana wakati na muda huu. Ama uniokoe Bwana, uliniokoa ukiwa na kusudi jema. Ambia Bwana, nahitaji hii neema Bwana. Nahitaji nguvu Bwana wa majeshi, nisaidie nikungojee Bwana wa majeshi. Kwa maana umesema ya kwamba wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Hii nguvu mpya Bwana ndio ninaomba ukaachilia katika wapendwa hawa Bwana wa majeshi mfalme. Baba, tunakutazamia mfalme, na ili ufanye jambo jipya. Ni kwa maana umesema kungojeao Bwana wa majeshi utawapatia nguvu mpya Bwana. Baba, tunaomba nguvu mpya mfalme, na ili mfalme tuwe watu ambao watapaa juu kama tai Bwana wa majeshi, na ili tumiliki baraka za ahadi. Hata wakati Baba hatuna nguvu, hatutasimia. Hata wakati tunasikia hatutaki mfalme kufanya kazi yako, tutaifanya. Ni kwa maana wewe huwa ya kwamba unainua nguvu mpya, unainua hali mpya, unabadilisha hali, na wewe huchoki Bwana. Tusaidie Bwana wa majeshi katika jina la Yesu. Naomba Bwana ututie nguvu mfalme, ni kwa maana ni kwako tutapata nguvu mpya ya kuendelea Bwana. Hata sasa wakati huu mfalme, hao Bwana wa majeshi wanapitia katika hali hawazielewi, wafanyie mpya nguvu zao Bwana katika jina lako takatifu. Ni kwa maana mfalme unaofanya nguvu mpya, unafanya mapya. You are able to renew a new strength, Lord. You are able mfalme to renew a new heart, a new spirit, Lord, in the mighty name of the Lord Jesus. Baba, tunasema ni asante, ni kwa maana mfalme hii ni siku jipya Bwana, unaenda kutupatia nguvu nyingine mpya, unaenda kutusimamisha mara nyingine mpya Bwana. Ni kwa maana umesema bali tu tukubali Bwana, na wewe utakuja Bwana wa majeshi na kutufanyia mpya katika mambo zetu Bwana, katika mahitaji yetu na katika matumaini ya mioyo yetu Bwana wa majeshi utatupatia.